Habari na karibu kwenye mfumo wetu maridadi kabisa wa Rafiki Mjasiriamali. Rafiki Mjasiriamali imetengenezwa maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo na wakati ili kuwawezesha kutunza taarifa za biashara zao. Rafiki Mjasiriamali inakuwezesha kusimamia mauzo, manunuzi na matumizi na kujua idadi ya bidhaa zako ulizo nazo. Ni mfumo rahisi kabisa kutumia na unaokoa muda kwa haraka zaidi. Sasa nitakuonesha jinsi ya mfumo wa Rafiki Mjasiriamali unavyofanya kazi. Katika video hii nitatumia mfano wa mauzo ya vifaa vya pikipiki. Ili kuwasha mfumo wako wa Rafiki Mjasiriamali, tafuta shortcut ya Rafiki Mjasiriamali katika desktop yako, kisha kliki hapo. Ingiza username na password katika mfumo ili uweze kuuanzisha. Username na password vimewekwa ili kutunza kwa usalama taarifa za biashara yako. Ukiingia katika mfumo wa Rafiki Mjasiriamali, kitu ambacho utakikuta kwanza ni mauzo ambayo umeyafanya katika wiki hiyo na manunuzi ambayo umeyafanya katika wiki hiyo. Kama tunavyoona, upande wa kushoto ni manunuzi ambayo umeyafanya wiki hiyo na upande wa kulia ni mauzo ambayo umeyafanya katika wiki hiyo. Upande wa kulia pale juu kabisa utaona expenses na stock. Hapo utaweza kujua matumizi ambayo umeyafanya wiki hiyo, na pia upande wa kulia utajua ni kiasi gani cha idadi ya bidhaa ulizonazo kwa wakati huo. Kwa kuanza, nitaenda kukuonesha jinsi ya kutunza taarifa za bidhaa zako katika mfumo huu. Bonyeza neno product, kisha utaweza kuona idadi ya bidhaa ulizonazo katika mfumo wako na pia taarifa zinazohusu bidhaa hizo, kwa mfano bei ya kuuzia na bei ya kununulia. Ili kutengeneza bidhaa mpya au kuingiza bidhaa mpya kwenye mfumo, ingiza jina la bidhaa yako kwenye sehemu ya name. Nitatumia mfano wa kifaa betri na kuchagua kundi ambalo lipo, alafu nitaandika bei ya kununulia na nitaingiza bei ya kuuzia, kisha nitasave. Mara baada ya kusave, nitaona kifaa ambacho nimeingiza kitakuwepo juu kabisa kwenye table pale chini. Ili kurekebisha taarifa endapo umekosea, bonyeza katikati au sehemu yoyote kwenye taarifa ya bidhaa ambayo umeingiza, na taarifa zile zitakuja pale juu. Endapo unataka kubadili chochote, kwa mfano hapa nitabadili bei ya kuuzia kuwa shilingi 4,000 kutoka shilingi 3,000. Nitabonyeza update ili kubadilisha taarifa za bidhaa ambayo nilikuwa nimeingiza. Tuangalie sasa endapo ile taarifa imebadilika. Nenda upande wa kushoto na tafuta neno bidhaa ambayo umeingiza. Bidhaa ambayo tumeingiza ilikuwa inaitwa betri. Andika herufi chache za mwanzo, kompyuta itatafuta kwenye database. Tumeona taarifa ni kweli zimekuwa zimerekebishika vizuri kabisa kama tunavyoona. Baada ya kujiridhisha tumeingiza taarifa sahihi za bidhaa yetu, tutaelekea kwenye sehemu ya manunuzi. Sehemu ya manunuzi ni sehemu muhimu katika mfumo huu. Ndiyo sehemu ambayo inaingiza bidhaa kwenye store yako. Hivyo basi, tuanze kwa kuingiza bidhaa ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Nitaitafuta ile bidhaa kwa kuandika herufi chache mahali hapa. Inakuja, kisha nitaclick katikati ya jina ya ile bidhaa nimeitaka kuinunua. Nitaingiza kiasi ambacho ninataka kununua. Pia nitachagua tarehe ambayo umenunua hiyo kifaa. Lakini kwa kawaida kompyuta yenyewe inasoma tarehe ya leo, hivyo iko pale. Lakini kama unataka kubadilisha, pia unayo nafasi ya kufanya hivyo. Kisha nitasave. Baada ya kusave, nitaona taarifa ya kifaa ambacho nimenunua imekuja pale juu. Unaweza kuona kwamba kompyuta imeweza kukumbuka bei ya kifaa ambacho nimenunua, ambayo ni hii hapa unaiona. Pia imeweza kuzidisha jumla ya manunuzi yote ambayo tumefanya kwenye kifaa hiki, na tarehe pia imewekwa pale pembeni. Baada ya kuingiza vizuri taarifa ya Manunuzi ya kifaa ambacho tumefanya, hivyo ni wakati sasa wa kuuza kifaa hicho. Ili kuweza kuuza kifaa hicho, utaenda kwenye sales. Na pia hatua ni rahisi kama tulivyofanya kwenye manunuzi. Utaandika herufi chache ya kifaa ambacho umenunua. Na ni kweli kabisa programu yetu imeweza kutambua vifaa ambavyo viko ambavyo tumevinunua. Ni hivi hapa, imeandika jina, pia imeacha nafasi na kwenye bracket imeweka kiasi cha vifaa ambavyo tulivyo navyo. Nitabonyeza katikati ya jina hilo. Itaweza kuandika na kompyuta imeweza kukumbuka vizuri bei ya kuuza ya kifaa hiki. Nitajaza kiasi ambacho ninataka kuuza. Lakini kompyuta ina uwezo wa kutambua kuwa endapo utaingiza kiasi ambacho hakipo kwenye store, pia iweze kukwambia unataka kuuza kiasi ambacho hakipo. Kwa mfano nitaandika 60 na tunajua wazi kabisa kwenye store tunavyo vifaa 50. Nitabadilisha tarehe pia ya mauzo iende tarehe ya leo. Nitasave. Itaniambia insufficient amount. Kazi nzuri sana programu imefanya. Hivyo basi, na nikiclick pale itanijulisha sehemu gani ina tatizo. Nitaandika kiasi ambacho kweli kipo kwenye store yetu ili niweze kuuza. Nitajaza 30 ili niweze kuuza kifaa hiki. Nitasave. Mara baada ya kusave, kompyuta imenipatia taarifa ya kifaa ambacho nimeuza hivi karibuni juu kabisa kwenye tebo yangu. Kama unavyoona, imeweza kukumbuka vile vile bei ya kuuzia ilipo hapa na pia ni kiasi gani nimeuza, na imeweza kuzidisha jumla ya mauzo yote ni kiasi gani. Mara baada ya kutizama hayo, nitaweza kutafuta ili niweze kujua ni kiasi gani cha bidhaa nilizonazo sasa kwenye store. Nitaandika herufi chache na pia nitaona sasa betri imekuwa ni vimebaki vifaa 20. Tulikuwa navyo 50, tumeuza 30, vimebaki 20. Safi kabisa. Baada ya kuona kazi nzuri ambayo programu imefanya, sasa ni wakati wa kwenda kushuhudia ni vitu gani ambavyo tumefanya katika siku ya leo. Nitarudi kwenye home na pia nitajua tarehe 1 mwezi Septemba kazi ambayo nimefanya kwenye manunuzi, na tarehe 1 pia mwezi Septemba kazi ambayo nimefanya kwenye mauzo yangu. Pia unaweza kuona hapa programu yetu imeweza kukalkulate na profit ambayo umepata katika manunuzi, katika mauzo ambayo umeyafanya vizuri kabisa. Na pale chini unaweza kuthibitisha hilo kwenye maandishi ambayo yamekuwa bolded. Nashukuru sana kwa kuangalia video hii. Pia unaweza kupata taarifa zaidi ya programu yetu kwenye www.yesayasoftware.com.